Vifo vinavyotokana na vitendo hivi. Uzinduzi wa kampeni ya kupinga dhuluma hizi unafanyika hii leo huko Naivasha, mtaa wa Karagia. Wito ukizidi kutolewa wa ushauri na kujielezea na kusisitizwa, kwani msongo wa mawazo unachangia katika hali hii. Tunaungana naye mwandishi wetu wa habari kutoka eneo hilo la Naivasha kwa mengi zaidi. Willy Dennis Njiru, habari za sasa?
Ni buheri wa afya mwenzangu Andrine Kilemi, natumai umzima vile ulivyo, na kwa yote ambayo umetangulia kuwajuza watazamaji wetu ni kwamba ni jambo la kusikitisha kuona kwamba dhuluma hizi awali zilikuwa tu upande mmoja kwa kina mama, lakini sasa ni pande zote, ijapo ilifaa kusitishwa kwa pande moja, badala ya kusitishwa mambo haya yanazidi kufanyika kila uchao. Na ninao baadhi ya vigogo ambao wanaandaa shughuli hii waweze kutujuza kwa mafupi ni kipi ambacho kinaendelea, hali iko vipi katika eneo hili la Naivasha na tufanye nini.
Majina ni John Kinuthia, mimi ni coordinator Naivasha GBV Networking Cluster. Tuko hapa mji wa Karagita ambao ni kitongoji ambacho kimekuwa na masuala mingi, masuala ya mambo na dhuluma za kijinsia. Kumekuwa na ubakaji, kumekuwa na rape, kumekuwa na mambo mengi ambayo inahusiana na swala nzima ya mambo na dhuluma za kijinsia. Kuna leo tumekuja hapa kuongea na pia kufahamisha jamii yetu madhara ya mambo na dhuluma za kijinsia. Na kama venye umesema ya kwamba kati mambo ambayo tumekuwa tukiona mambo mengi sana katika nchi yetu ikibadilika. Tumeona ya kwamba nowadays watu wanachukua kisu, wanadungana, wanaua na mambo mengine kama hayo. Na tuko hapa ili kuhamasisha na kuambia jamii ya kwamba to stop mambo na dhuluma za kijinsia, tukiwa na wenzangu ambao tuko nao hapa.
Acha tumsikie mwingine, jitambulishe
Kwa majina naitwa Purity Ashkoe. Nafanya kazi na shirika ambalo linaitwa World Relief Kenya. Tunafanya kazi pamoja na makanisa.
kuhusiana na masuala haya.
Alafu pia sisi yetu tunasema kwamba haya maneno ya dhulma ya kijinsia hayafanyiki tu kwa community na isihusishe makanisa. Ndio maanake nimeanza kutambulisha kwamba tunafanya kazi na makanisa, tukisema kwamba wakubwa katika makanisa, wahubiri na wengine wengi wako na jambo pia ambalo wanaweza zungumza, kwa sababu ukiangalia wakati wanakuwa na washirika pale Jumapili, wakati wanaongea wanasikizwa kwa ukubwa sana. So wakisimama na watumie sauti zao kuzungumzia kuhusu haya maswala na waseme kwamba ni vizuri kwamba dhulma za kijinsia ziishe, basi tutaweza kuwa na yeah.
Naam, asante. Na jina.
Asante sana kwa majina naitwa Andrew Pio na mimi nafanya kazi na YMCA Kenya.
Tumalizie, tunaelezwa muda wangu ni mdogo.
Siku ya leo pia tunasherehekea siku 16 kwa maisha jamii kwa mambo ya dhulma.
Hali imekuwa vipi hapa? Naelezwa sina muda, nirudisha.
Hali ambayo imekuwa ni kwamba leo ni siku ambayo tunaweza kumaisha jamii, maanake kumekuwa na dhuluma mingi sana katika maeneo ya Karagita hapa Naivasha, na tunaweza kujaribu kuongea na wenzetu ili tuweze kupunguza ile hali ya dhuluma ambayo inaendelea katika maeneo ya Naivasha. Asante sana.
Ninashukuru sana kwa muda wenu. Ninaelezwa muda haunami. Andrine, ijapo wengi wangetaka kuzungumzia maswala ambayo yanaendelea hapa, mzalishaji Simon anatueleza kwamba hatuna muda. Tuna ipa shughuli hii kisogo hadi wakati wa jioni ambapo tutakuwa tukiandaa taarifa hii na taarifa nyinginezo, ambapo kwa kifupi tu tungependa kudokeza kwamba mwanafunzi wa Shiners ambaye alikuwa mshukiwa mkuu kwenye mambo ya kifo cha mwenzake katika shule ya Shiners amefikishwa mahakamani hii leo, lakini taarifa hizo ni za baadaye tu, ni kwa muktadha tu tunaweza kuwajuza watazamaji wetu. Kwako Andrine, na kurejesha usukani mwenzangu.
Asante sana Willy Dennis Njiru, bila shaka kwa uketo wa taarifa hiyo alivyotaja mwenzangu, tutakuwa tunakuletea mengi zaidi mwendo wa saa 1 na saa 3 mtawalia. Kwingineko ni kuwa hofu ime